Naomba nikumbushe tu kwamba kesha mkubwa, kesha mkubwa. Naomba nikumbushe mkesha mkubwa wa kuvuka mwaka siku ya Alhamisi. Tutaanza saa 2:30. Jitahidi sana kwa sababu kesha huu utaambatana na sifa ya viwango vya hali ya juu siku ya Alhamisi. Na kwa hivyo ni mkesha mmoja mkubwa sana. Askofu wetu na jopo lote litakuwepo. Hakikisha mkesha huu haukosi na unaalika mtu mmoja na mwingine. Na hatutakuwa na ibada tarehe 1, badala yake tutakuwa na mkesha mkubwa, na baada ya hapo tutaendelea na ibada kuu Jumapili.
Haleluya na kuabudu. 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 Yote yote ipo yote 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 alipo Haleluya na kuabudu. Haleluya na kuabudu.
Na ibada nzuri kabisa tukiungana na askofu wetu kuhakikisha kwamba yaliyokukamata hayatavuka mwaka huu kuingia mwaka 2020. Kwa hiyo tutakuwa na ibada nzuri kabisa ya kusifu na kuabudu. Wana wa Israeli walisifu katika kuta za Yeriko na ukuta ukadondoka. Kwa hiyo Jumatano usipange kukosa, fika mapema na praise team yote, kwaya zote, tutakuwa na kusifu na kuabudu kuhakikisha hakuna kitu kitavuka mwaka huu. Usipange kukosa.